Bwana Masakara, ni nini bwana?
Bwana, watu wanaongea sana. Ati yo Manchester itapigwa. Nani amekwambia? Nani amekwambia? Na wale wanataka tutuwashikie Man City. Kwani sisi hatutaki top 4? Kwani sisi hatutaki top 4? Kwani sisi tuko Premier League? Hii ndio pekee yake tumebaki na top 4, tunataka kucheza Champions League next season. Na nataka niwaambie tutawashikia Man City, lakini si hii. Kushika tutawashikia. You next to Arsenal. Si bado mtulie tu, watu wakuwe tu patient. Nini kwa nini Man City hatutaki kuwa patient? Ya hii inaenda. Hii wasahau. Hii ingine tuna kwani si umeona sasa sasa anaweka mabao kila game.
Anaweka.
Kila game. Na Bruno Fernandes unaona ni kingi.
Assist.
Mbeumo. Amad Diallo. Ai, Maguire. Ndio ikikamba hata tunaona Maguire striking.
Lord.
Hebu niambie Man City hii inaweza piga Manchester Old Trafford na Michael Carrick.
Hapana.
Iliambia watu sasa tuna switch from Amorim ball to Carrick From Amorim ball to Carrick Nani atapiga Man U?
ball. ball.
Nani atapiga Man U kuanzia kesho?
Labda Man U ajipige.
Sema labda sisi ndio tujiumize. Si wenyewe kwa wenyewe tujiumize, lakini points tatu inakuja Old Trafford inabaki hapa.
Declan Omuchele, Declan. Declan Omuchele, Declan.
Wakwena, tukushikie City.
City gani? City gani Manchester ishike? Bwana, Manchester haiwezi shika City. Hawawezi piga Manchester City. Watu wangu Arsenal, msitegemee hiyo timu. Msitegemee hiyo timu ati Michael Carrick. Carrick anabeba nini? Carrick cannot carry anything. Carrick cannot carry anything. Bwana, mimi niwaambia bwana, Man City wako na Semenyo na defense si ni Dalot. Si ni Dalot na pale si ni Dorgu na wako na Doku. Itaka mbaya Haaland. Hapa ndio Haaland anapiganga trick. Hapa ndio Haaland anapiganga trick. Itaka mbaya bwana, mimi kama fan wa Arsenal nimejitoa. Nimenawa kama Pilato. Siko hapo, siko hapo bwana mimi. Niko nyuma ya City. Niko nyuma bwana, kanyaga adui. Adui ni maskini na Manchester. Maskini na Manchester. Kanyaga shingo. Kanyaga shingo. Chelsea haiwezi pitwa na Manchester. Chelsea fans, nyipi mkaze bwana. Declan na Mchele, Declan. Declan. Ombea adui njaa na adui ni Manchester na umaskini.
The Manchester derby is here. Manchester City versus Manchester United. Manchester City wanakufuata pale nyuma vibaya sana. Wako na hopes that wanaweza kupita. Hii game itakuwaje?
Mimi kama fan wa Arsenal wanasemanga ombea adui njaa na adui ni Manchester na umaskini.
Manchester gani hapo?
United, kwani mimi ni adui wa Man City? Mimi sijui matokeo vile yatokea. Mimi Manchester ikipigwa nitafurahia zaidi zaidi. Man City wakiwin pia nitajamba si kama vile utapiga Man U. So Man U ipigwe tu.
Man U ipigwe. For the Arsenal to win this trophy comfortably. Unataka Manchester United ipigwe?
Kila mtu ashinde game zake. Kila mtu ashinde game zake. Na mimi najua siwezi weka roho yangu mali si expect.
Kila mtu afanye nini?
Ashinde game zake.
Wewe unajitegemea?
Mimi najitegemea peke yangu.
Yeah?
Yes.
Do you think that Man United can have a chance?
Wanaweza ng'ang'ana, naonanga game zao waking'ang'ana wanaweza piga City. But wacha tuone. Kila mtu awin tu game zake.
Prediction yako ngapi hapa?
Prediction yangu hapo inaenda Man City 3, Man United 2.
Full time tupatane.
Full time tupatane.
Mandugu, sasa itabidi mmetusamea. Tulikuwa tunawapenda lakini Yeah.
Manchester derby. It's finally here.
Sasa hii hatuachi maze. Mandugu, sasa itabidi mmetusamea. Tulikuwa tunawapenda lakini tuliwapatia nafasi vizuri.
Mapenzi kidogo.
Tuliwapatia nafasi vizuri ya kujicontrol, ku make sure mnafuata huyo Wajackoyah, mkapiga draw kama sisi. Sisi tulikuwa na top 4, nyinyi mmeweka ligi, mkaachilia.
Tunaona Bryan Mbeumo is back.
Yeah. Amad is back.
Amad is back.
De Ligt pia naona anarudi.
Almost everybody is Kila mtu ni kama anarudi.
Yeah.
Na sasa focus ni kikombe moja tu. Kutafuta number 4 ndio kikombe sasa Man United.
Hiyo peke yake ndio imebaki sasa hii. Premier League na hatuwezi sasa hii.
Unadhani nini Man United inafaa kufanya so that washinde hiyo Manchester derby?
Hiyo ni kupanga tu squad mzuri. Kuweka tu vijana wetu wa attacking kabisa. Akina Amad Diallo wakuwe hapo, Mbeumo wakuwe. Sasa shida ni sasa sijui hii formation itacheza kama Mbeumo atakuwa ama Amad bado atacheza kama huko nyuma sijui. But mimi nilikuwa nataka sasa wakikua attack itakuwa poa.
If you're the Man United coach at the moment, who would you start between Bryan Mbeumo and Amad Diallo at the right wing?
Amad.
Amad. Alafu Mbeumo unapeleka wapi?
Mbeumo anakuja second half.
Uko sure?
Muda juu atakule 45 45.
Mzee mwenye kipara?
Akule 45 45.
Mwenye ako na mabao mingi?
Uya ako sawa, ako sawa ndio. Lakini nawapenda wote, nataka waanze wote, lakini sasa formation yenye kocha anakuja nayo ndio haita wafavor wote.
Full time tungoja ngapi ngapi?
Hapo tutawin 2-1.
2-1.
Yeah.
In favor of Man United.
Man United.
Sasa.
Yeah.
Hiyo game ni ngumu juu Old Trafford ni ngumu kufunga Man U, hata Man U wenyewe wafungangi.
The biggest game of the weekend, eh? The Manchester derby is here.
Yes.
Man City versus Man United.
Yes.
Hii game, what should we expect as a Chelsea fan?
Hiyo game ni ngumu juu Old Trafford ni ngumu kufunga Man U, hata Man U wenyewe wafungangi. So it's very hard, it's very tough even for Manchester themselves.
Yes.
So hiyo game itakuwa ngumu mazee, na mi naona pale draw inaweza work. Draw iko sawa pale Manchester United najua atang'ang'ania draw.
Man City with very good players, eh? Antoine Semenyo, Erling Haaland, Bernardo Silva ko pale, Rayan Cherki pale.
Yes. Yes. Hata Man U kuna good players. Yeah.
Man United pia wako na very good players.
Yes, Mbeumo, Mbeumo, Amad, Maguire is back.
Benjamin Sesko anafunga vizuri. Mbeumo is back, Amad is back.
Huh?
Ni wagani watakuwa standing up?
Ndio nakwambia hiyo game ni draw. It will be a tough
Do you think that Man United can have a chance Or they have a chance of getting a 3 points or 1 point against Man City?
Wako na chance juu Carrick pia anaelewa hii team. Amekuwa na hii team before. Akina Cristiano alikuwa pia interim hiyo time.
Akapiga mpaka Arsenal.
Na alipiga mpaka Arsenal. So I trust, najua Carrick atafanya fanya maneno pale. It will be a shock. Unajua mi nimewekelea draw, but it will be a shock. Man U anaweza piga pia.
Unaipatia double chance?
Naipatia double chance, napatia 1 1x pale. Juu Man U anaweza shinda pia, usishangae.
Full time basi to expect gapi?
If it's not a 2-2, it will be a 3-2 for Manchester United.
Sasa tupatane full time.
Sawa sawa.
Ah.
Tambla, Tambla, Tambla.
Yes.
Nasikia Man City amecheza na United.
Huyo si ni ndugu yangu? Si ni ndugu yangu?
Yes.
Anakuambia wa brothers hatuna ubaya. Hatuna ubaya. Si Bryan Mbeumo ako?
Yeah.
Si Matheus Cunha ako?
Yes.
Si Amadinho amerudi, Amad Diallo huyu.
Yes.
Sisi ndio alifunga the last time. Tulikutana na Man City, ndio alifunga bao ya mwisho. Si Bruno Fernandes captain mwenyewe ako?
Ndio huyo sasa.
Nataka kuambia sasa shida ni hatujui. Sasa shida ni caretaker. Si tuko na caretaker sasa hii. Caretaker amesema ati hakuna kufungwa. Caretaker ukiwa na deni yake, si lazima afunge nyumba. Si lazima afunge nyumba.
Ndio hiyo sasa.
Sasa tumeshafunga milango ya mabao.
Ndio hiyo sasa.
Sasa tulikuwa tunapeana sana. Tulikuwa tumepeana sana. Sasa tumeandika caretaker. Tumeleta caretaker afunge hiyo mlango. Tumeleta caretaker afunge hiyo mlango. Si hatuna ubaya. Shida ni tunataka kufuata hiyo top 4. Shida ni tumetolewa vikombe zote. Si hatuko Carabao. Si hatuko FA. Si hatuko sijui ni kikombe yote. Tunataka kuja top 4 vibaya sana. Tunataka hiyo top 4 vibaya sana. Nataka kuambia hivi, watu mi relax. Sasa Manchester hatupigwi. Sasa Manchester United hatupigwi. Hata ndugu yangu anajua hivyo. Hata ndugu yangu atutishie na nani? Wanajua hivyo. Hata kuambia hivi Man City. Hii Man City na kwanza wanakuja sijui ni nyumbani Old Trafford. Old Trafford Fortress. Huko hatupigwi. Huko hatupigwi.
Na hawa wawili wanadanganyana, hawa watu wawili wanadanganyana.
Watu wangu wa Arsenal, kujeni hapa, nataka mniambie sisi kama the Gunners tuwa support timu gani? Tuko team Manchester United ama team Manchester City? Nataka mniambie before nitangaze msimamo yangu, nataka kusikia kutoka kwenu. Sisi mafans wa Arsenal tuwa support timu gani? Adui ni nani? Na before tujue tuwa support timu gani, kama ni Man City ama ni Manchester United, make sure kama wewe ni fan wa Arsenal umekujia hii jezi kutoka kwangu. Niko nazo at Zeli Sports Style Hub. Jezi yoyote ukitaka ya Arsenal ya old school, hata kina GVC zote tuko nazo. Unaona jezi, unaona venye inakuanga smart. Unaona? Haufai kukosa hii jezi. Mkujie, namba iko kwa bio. Wewe ukitaka hii jezi, ukitaka hii, hata ukitaka ingine apart from me, hata ukitaka old school za kina Manchester United, za kina Manchester City, tuko nazo. Namba iko kwa bio, unachukua unapiga. Na ujue ukinunua ni free delivery. Ukishanunua mambo ya kukufikia unatuachia sisi. Ushaiona wapi ofa kama hiyo?
Mzee Haaland bana, eh?
Yes.
Naona tuko na game hii weekend buda, hii weekend uko na game weekend.
Hai, hii weekend.
Dabi, eh.
Hii weekend ni mimi na wao. Pale hivyo niko na bao 4.
Uko na bao ngapi hapo? Uko na bao 4?
Hakuna mchezo. Lazima niwafunze adabu. Man U pale hivyo hakuna team kama. Sasa kakitu kadogo tu hivi. Eh?
Hadi hiyo kupiga tu, kufinya tu.
Hapo tafinya, hapa tunafieka.
Eh?
Eh.
Haaland ashasema, eh?
Ai,
Bao ni ngapi? Bao ni Man U, eh? Na ameingia hapo mwana amepiga kwanza jezi gani? The only team Manchester United.
Ndio hii. Man City.
Bana mwingie hapa, mwingie hapa msupport mazee jo.
Haaland himself. Eh, kujeni hapa hivi.
Piga jezi hapa ndo hizo.
Eh, jezi ni safi safi.
Eh.
Cheki, cheki. Hujaiona jezi kama hizi.
Angalia vitu.
Mali safi.
Mali safi bro.
Eh.
Nimeona kuna mafans wa Arsenal wana support Manchester United. Mnatoa wapi hiyo nguvu ya kusupport Man U? Mimi damu yenye niko nayo ya Arsenal hainiruhusu ni support Manchester United. Wacha wapigwe kama wanapigwa. Hiyo vita yetu na Man City tutasort out na huko baadaye. Kama wanapigwa wacha wapigwe. Adui ni Man U siku zote. Siwezi wa support mimi. Na siwezi wa support Man City by the way. Wakitaka kuuana wauane. Mtu ashinde game zake. Sisi tushinde game yetu, wenye washinda game yao washinde. But mimi siwezi support Man U. Man U ndio adui siku zote. Na support Man City by the way.
If being selfish was a football club, then it has to be Manchester City. In fact, most of these football clubs are actually very selfish. Because tell me, how does Manchester City, on a season where Arsenal is looking very serious, Arsenal is looking like it's the most ready to win the Premier League, they decide they will not allow Arsenal to win by signing everybody. Now they have brought in Marc Guiu from Crystal Palace as a defender. And honestly speaking, it's actually a good signing. Just the other day, they brought in Semenyo to the team just to strengthen, to be even more powerful, not to allow Arsenal to win. This Manchester City has to be something else. Last season when Liverpool was shining, Manchester City did not do anything. They were just sitting there waiting and allowed Liverpool to win. Now when Arsenal is looking like they want to win, even Manchester City does not want to allow Arsenal by signing crucial good players. But anyway, congratulations to Manchester City for signing Marc Guehi. That is actually a very good player. That one is an excellent defender because Manchester City has had a very big problem in terms of defense. And should you just take a look on what has happened for them of recent, the number of injuries that they have gotten, honestly speaking, they needed this signing. They needed Marc Guehi on that, strengthening that defense of theirs. It's actually a good signing. I'm a bit jealous as an Arsenal fan. I would have wished him to come, but you know what? Anyway, I think it's only Manchester City that he will get a good spot to play. It was either Manchester City or Liverpool because Arsenal is packed on the defense side. So Chelsea is also packed. I think Manchester City is the only best place for him to go. And of course, he's very, very young. He's got a very good, very big future with Manchester City. And he actually deserves to go there. Let's wait and see what's going to happen. Anyway, congratulations to Manchester City for signing Marc Guehi and also signing Semenyo. It is what it is. That is football for you.
Manchester Derby. Manchester City haiwezi chapa Manchester United mara mbili kwa ligi. Let me promise you, and that's the fact. Hivyo ndio kuko. Manchester City haiwezi chapa Manchester United mara mbili kwa ligi. That's the fact. Because Manchester United ni team yenye iko na full of surprises. Hii game mnaweza tegemea Man City chape juu Manchester United hawana form, form yao haiko stable. Mnaweza tegemea, but Manchester City najua kesho ita surprise watu for sure. Kama ni mtu wa kuwekelea, mi nakuambia timu inafaa uwekelea hapa ni Manchester United kichwa. Kichwa, chukua pesa yako hata kama ni rent ama nini, ekea Manchester United kichwa. Juu mimi niko sure kama last time Manchester City ilichapa Manchester United 3 goals pale Etihad. Haaland alikuwa on the score sheet, 3 goals to nil. So this time round I believe that Manchester United iko na kitu itatu surprise, cause this is not the City that ilikuanga pale nyuma. Unajua kuna wakati City ilikuwa ina dominate hiyo fixture Manchester United now. Kuna wakati walikuwa na dominating hiyo fixture, but at the moment this is not the City that you believe that can do that. Yeah? Enye inaweza dominate the Manchester fixture. Kwanza in fact wanaenda Old Trafford. Si ati nasema hivyo juu mimi ni fan wa Arsenal, nataka City ipoteze points ndio sisi kama Arsenal tuendelee kuongeza gap yetu hapo juu. Sisemi hivyo. Nimesema kutokana na vile najua mpira inaendanga, the way mpira is, venye na understand my knowledge, football knowledge towards football, ndio inanifanya nasema hivyo. Mi for sure, tena narudia, Manchester City haiwezi chapa Manchester United two matches in the English Premier League. This currently Manchester City yenye mnaona, cause me I've seen Manchester City inafikanga wakati December wana try ku put that pressure kwa timu yenye iko mbele yake, but this time round wameshindwa, walishindwa kabisa, wamekuwa ki lost points. Ukiangalia in the last three matches zenye, wacha hii ya mwisho, the last three matches walicheza, Manchester City imepoteza points, 6 points, points mbili mbili sita, which for me it's not something usual for Manchester City kupoteza points in that manner. Anyway, mimi hapa leo mi nimeamua na support Manchester United na si ati ni kiburi ama nini, but for fact Manchester City haiwezi chapa Manchester City mara mbili kwa ligi. Kaa mkijua hivyo, kaa mkijua hivyo.
Mi kitu yenye ningetaka Man U mkubali tu tuwapige.
The Manchester Derby is here. Man United versus Manchester City. The Manchester Brothers. Game to expect nini?
Ah, si huo tunacheza na yatima, mnyonge, sijui hata nime explain nini. Saizi hapo hata hakuna ndugu yangu hapo. Saizi mimi naangalia ligi. Na hapo hakuna kiudugu. Itabidi wametusamea.
Umesema itabidi wamekusamea ama itabidi umeenda kuwaomba?
Hii itabidi wametusamea juu mabao zitakuwa mingi, mabao zitakuwa Ah, hiyo ingine after tumemalizana na wao.
Undugu inakuja ile tarehe nyingine. Man United wako na very bad form. A new manager. Players pia wengine ndio wametoka AFCON.
Unadhani itakuwaje hapa? Na Man City wako na very good players, quality players, and are number 2 in the Premier League table.
Si kitu cha kwanza si Semenyo wako. Si Man U amekufa.
But Semenyo si amekuwa Bournemouth bado. Man U hajakuwa akikufa.
Ako Man City. Kisa hizi ni 2 games, 2 goals. Sasa itakuwa ni 3 games, 4 goals.
Ni player mgani una expect akuwe very outstanding kwa hiyo game?
Ya Man U. Kitu cha kwanza, Haaland alioa Man U, Foden alioa Man U, Rayan Cherki anangoja Man U. Si Man U.
Rayan Cherki has been waiting for Man United.
Si ndo hiyo sasa. Sasa Man U
Mbona umchoose kama the player atakuwa the best performing player?
Unajua sasa Rayan Cherki hiyo bifu ilitokea akiwa mahali alitoka. Hiyo Lyon.
Lyon, Venye alifanywa mambo mabaya.
Venye alifanywa. So alikuja Premier League kuhakikisha amekanyanga hii team. So muweke Man U kwa maombi.
Now that Man United are on the brink, yeah, of affecting how the league and who is going to win the league. Because it's going to play Man City and then the next two games is going to play against Arsenal.
Arsenal.
What is your biggest wish for these two games?
Kitu mimi ningeomba tu na
Ama tuanze na derby kwanza. What is the biggest wish for this derby?
Mimi kitu yenye ningetaka, Man U mkubali tu tuwapige. After hapo hizo game zingine zote, hizo nazo najua mtawini zote. Lakini hii yetu ngoje tuwapige.
Na in case Man United ipige Arsenal. In case Man United ipige Man City. Itakuwaje?
Haiwezi hiyo kitu nayo haiwezi. Si tupigwe na kiwete. Yatima. Aya.
These are your big brothers.
Si kwa hii game, after hiyo game.
A message to Man City fans and Man United fans ahead of the Manchester derby.
Mimi ningetaka kuambia wa mafans wa Man City, tulieni. Watu wanajua mahali watu tunaochia game. Mkuje muone tukichija hii timu inaitwa sijui Mama Esther.
A message to the Man United fans ahead of the derby.
Man U, mafans wa Man U, mkule mapema, muoge mapema. Juu ikifika hiyo time, appetite nayo mtakosa hapo.
Sawa sawa, tupatane full time.
Ngoja nikuulize, mbona hii season umekuwa hivyo? Unaweza score game tatu hivyo mfululizo alafu una dip. Ni nini mbaya?
Unajua sijakuwa nikifeel poa. Sijakuwa nikifeel poa.
Nini shida bro?
Sijakuwa nikifeel.
Tuambie manze.
Saa zingine niko na homa, saa zingine ni kifua manze.
Two injuries.
Lakini nyinyi msijali nini kushikwa, watu wanataka kuanguka, wanakataa na mimi kwa uwanja, wanataka ati sasa mtu atachezaje kama umeshinda goal yani game mzima umeshinda kama umeshikwa hivi na watu wanne. Watu wanne wanashinda wamekushika hivi. Hauwezi funga bana. Lakini unaona hata kama nakaa 20 minutes bila kuguza ball, lakini nikifika nikiguza pale ball ndani. Hata kama nimekaa 20 minutes bila kuguza mpira.
Aya, alafu unachiki kama the likes of kama Aston Villa watakuwa compare kwako, because Aston Villa mko the same points, wako number 3.
Timu ndogo unanitajia sasa nini hiyo unanitajia?
Timu yenye iko the same points na wewe.
Sasa na ujue hii weekend Villa wako na Everton. So msiposhinda against Manchester United na Villa washinde against Everton, Mnashuka chini to third place.
Hii tunashinda. Hii nimewaambia tunashinda. Hii hatubahatishi bana, hatubahatishi bana. Kwani hamsikii? Nyinyi hamtuelewi bana. Man City ndio team, hizo zingine ni chama.
Haya, kama Arsenal ni chama na wako 6 points ahead, mtawafikia kivipi?
Unajua hao ni caretaker, hao ni kushikilia tu pale. Wanashikilia tu, wanashikilia, unaona hao wanatuangalilia nyumba ndio sisi tukuje tuingie.
Mukae.
Ngoja, umeita Arsenal caretaker?
Hao ni caretaker bana.
Hey, Haaland hapana. Hey, umekuja mbio sana.
Caretaker,
Sijaisikia mtu akiita Arsenal caretaker.
Hao ni caretaker. Caretaker, Mboch, nini? Shamba boy, nini? Wanakuja wanangarisha tu hapo hivyo, wanangarisha ndio press ikuwe safi.
Bro, geachia tu hapo kwa caretaker. Story ya Mboch sasa umewasukuma sana.
Miacha.
0733222105. Tuko na Haaland kwa studio manze. When ni fan wa City, when ni fan wa Arsenal, when ni fan wa Chelsea, when ni fan wa Liverpool, when ni fan wa Manchester United this weekend kuna the you know what the Manchester Derby. Mngependa kuambia nini Haaland kwa studio? Now, Haaland, hiyo ni story ya Premier League. Mmesema kuwa mtashinda.
Yeah.